Tunaanza katika kaunti ya Mombasa ambapo Rais William Samoei Arap Ruto alitangaza kwamba huduma zote za bandari zitakuwa zinarejea katika kaunti ya Mombasa, na bila shaka imekuwa ni afueni kwa wafanyabiashara na wakazi katika kaunti hiyo, katika kaunti ya Mombasa na pwani ya Kenya kwa jumla. Sasa mwenzangu ambaye ni Fatma Bugu anazungumza na washikadau katika sekta hii ya uchukuzi na huduma za bandari kwa jumla. Atufahamishe, je, hisia zao ni zipi baada ya kuripotiwa kwamba sasa biashara zinanoga vizuri sana katika maeneo haya ya pwani ya Kenya. Fatma, hebu tupe mengi zaidi kwa kina. Je, wanasemaje kuhusiana na hatua hii ya serikali?
Naam, mwenzangu, ni kwa kweli tuliona kwamba muda mchache baada ya kuapishwa kwa Rais William Ruto ni kwamba alitoa agizo la kurudishwa kwa shughuli zote za bandari katika bandari hii ya Mombasa, swala ambalo ama hatua ambayo iliweza kupokelewa kwa na wanaohusika katika ama washikadau wa sekta hii kwa uzuri. Lakini jambo ambalo limeibuka hivi sasa ni kwamba uchumi unakisiwa kwamba utaweza kuimarika zaidi, lakini nafasi za ajira hasa kwa madereva wa masafa marefu ama ambao wanashughulikia usafirishaji wa mizigo hii ni kwamba nafasi za ajira bado hawajaweza kuzipata. Lakini kwanza kabisa tupate tu maoni kutoka kwa muhusika wa Clearing and Forwarding Company anaye pia kusema kuhusiana na agizo hili ambalo tayari limeweza kutekelezwa na hivi sasa mtakuwa na nafasi ya kuchagua mbinu ya kuweza kusafirisha mizigo yenu na sio kwamba ati ni lazima musafirishe mizigo hiyo kwa njia ya SGR. Naam, ukianza kwa majina yako.
Kwa majina mimi ni Salim Nasib Mubarak, ni mshikadau katika bandari ya Mombasa. Kwa hakika tu ile agizo la kuwa na uhuru wa kuchagua mahali pa kutolea mzigo na uhuru wa kuchagua kama unataka kupendelea kuenda mzigo wako kuenda na reli ama iende na barabara limekuja kwetu na tumefurahi kabisa. Tunamshukuru kwanza Rais kwa Daktari William Samoei Ruto.
Naam, hapo awali mlikuwa mmepoteza kazi nyingi hasa kutokana na kwamba mlikuwa mnalazimika kuchagua mbinu ya kusafirisha, mlikuwa mnalazimika kutumia mbinu ya SGR kusafirisha mizigo yenu, na hivi sasa mko na uhuru. Labda swala hili litaweza kuboresha vipi sekta yenu?
Kwa hakika biashara itafunguka, kutakuwa na wenye malori watapata biashara, wenye CFS, Container Freight Stations, watapata biashara, itarudi. Hata saa hizi imeanza kurudi, although itachukua muda kidogo, maanake lazima kuna masala mengi, kuna non TBL na TBL. Zile ambazo sasa ni non TBL ni wale ambao wanataka kuchagua aidha waende na barabara ama waende na reli. Na huo uhuru ndo sisi tulikuwa tunapigania all along. Manake mwanzoni tulikuwa tunalazimishwa mzigo wote unaoenda Nairobi and beyond lazima aende na reli, na hiyo ilikuwa against our constitutional right of choice. Sasa imerudishwa, tunamshukuru tena Rais William Samoei Ruto, na biashara itafunguka, zitarudi tena pwani.
Naam, asante sana. Naam, tupate maoni kutoka kwa dereva na dereva wa masafa marefu. Hivi sasa shughuli zimerudishwa katika bandari ya Mombasa na kwamba pia ni swala la uhuru wa kusafirisha mizigo kwa njia ya gari. Kwa hiyo kama dereva unaona kwamba swala hili litaboresha vipi maisha yako na hasa kuhusiana na nafasi za ajira? Kianza kwa majina yako.
Kwa majina naitwa Joseph Owino na nashukuru sana kwa president ambao tumechagua William Samoei Ruto na yale amefanya, tunashukuru kama sisi madereva kwa sababu tumeumia hizi miaka kadhaa zimekuanzia SGR ije. Ukiangalia nyuma yangu hao ni madereva wote hawana kazi, na ile kitu ambayo iliyokuwa hatuna kazi na kazi zote zinaenda na SGR. Mpaka saa hizi manyumba za watu tunadaiwa, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu Mungu amesikia kilio chetu mpaka bandari ikarudi Mombasa. Na tunapozungumza tunaomba hata sisi kwa hivi saa hii, kwa siku 4 imepita, tumeona kazi imerudi kawaida, na tunatarajia matajiri waandike watu waweze kurudi kwa maisha yao ya kawaida.
Naam, Asante sana. Kabla sijarudi kwako, naomba tusikie kutoka kwa dereva mwingine. Naam, kabla turudi kwa mwenzangu Nick, naomba tu utoe agizo lako kwa serikali ama ungependa kuambia serikali nini kuhusiana na hali yenu ya usalama, kwani wengi wenu mnasema kwamba hali ya usalama imekuwa duni na baadhi yenu wamekuwa wakipoteza maisha hasa katika swala hili la kusafirisha mizigo.
Shukran. Kwa majina naitwa John Kerry nikiwa dereva. Kwanza napongeza Mheshimiwa Rais kwa kurudisha kazi yetu kwa barabara, kwa sababu hiyo lori inapotembea kwa barabara, yule driver analisha watu wengi kutoka Mombasa mpaka kule anakoenda. Na vile vile nashukuru kwa sababu kazi imerudi Mombasa, lakini haswa mimi nikiwa hapo kwa ground kuna ma CFS mingi ambapo nimepita pita huko sijaona container zikiingia pale kwa SFS, kwa sababu wakati hiyo container zitapoingia hapo, hawa watu wanaoona hapa ni madriver na ni wasasi. Kwa hivyo wakipata ajira, wale watoto watasoma na pia wenyewe watajimudu katika maisha.
Usalama.
Nikiongezea kuhusu upande wa usalama, wenzetu madriver wanakufa barabarani, haswa kutoka hapa Mombasa mpaka Mtito Andei. Kwa sababu gani? Ukiangalia mafuta, bei ya mafuta, tungeomba serikali iturudishie bei chini, kwa sababu napata yule driver anayefariki ama anayeuliwa hawaipi chochote, wanaipa diesel ya gari yake. Kwa hivyo tungeomba usalama haswa serikali ituwekee kwa barabara na itakuwa mzuri, na pia.
Naam, naomba nikukatizie hapo. Na mwenzangu Nick, ni kwamba pia tuliweza kuongea na mkuu wa Northern Corridor ambaye ni Omae Nyarandi, ambaye alisema kwamba japokuwa kwamba shughuli hizi zitaweza kurudishwa zimerudishwa katika bandari ya Mombasa, swala kuu ni kwamba kumekuwepo na visa vya ajali na huenda visa hivi vikaweza pia kuongezeka katika shughuli hii, lakini wameweka mikakati ya kuhakikisha kwamba wanadhibiti visa hivi. Hivi sasa kuna takriban magari 7,000 ambayo yanatumia barabara hii ya Mombasa kuja Nairobi katika shughuli ya usafirishaji mizigo, lakini kwamba wameweza kuidentify zile black spots area na pia kuweka mahala pa madereva hawa kuweza kupumzika. Lakini kwa sasa ni hayo, tutaweza tu kupakulia zaidi taarifa hii katika taarifa zetu za hapo baadaye, wakati tutakuwa tu tunaongea mengi zaidi na madereva hawa na mengi ambayo yanawaathiri na jinsi uchumi umeweza kuimarika hadi kufikia sasa. Kwako Nick.